Leo uambiwe beautiful, leo uambiwe handsome, ni uso habibi, au sio? Bana, umekwenda kumuoa nani wewe? Mbona sura zake hana sura yule? Yeye nakwambia, kwani umekwenda kuoa sura wewe? Na hii sura inakwenda ikifade. Tumezungumza sisi hapa kuwa vitu vingi katika material za kiulimwengu zinakwenda zikifade. Kila ikiwa maana yako ni maana ya kidunia, then you're not going to get it. Tunkahu almar'a li arba'a, tumetaja hapa wiki iliyopita. Mwanamke anaolewa kwa mambo manne: lijamaliha, uzuri wake, very beautiful, muhimu awe beautiful. Limaliha, ana pesa zake, ni muhimu. Lihasabiha, ana daraja na heshima katika wale wanaoishi naye, muhimu. Linasabiha, nasaba yake nzuri, muhimu zote. Walidiniha, na pia anaolewa kwa sababu ya dini yake. Bakhti yake yule alokusanya zote nne ama tano. Lakini ikiwa wewe umewacha dini ukashika katika yale ambao umeyaona ni ya dunia, utakae naye miaka mingapi? Umemchukua mtoto wa kike wa miaka 18, miaka 20, mzuri, lakini akishapata ujauzito system inakwenda ikibadilika, tumbo lishabadilika, kifua kimebadilika, miaka inakwenda, pengine sasa kuanza kutengeneza sasa na zile makeup ambazo kama ni expensive. You don't have money, hauna pesa bana, nataka kwenda saloon. Hakuna kwenda saloon, huna haja tena kumwangalia, shazeeka wewe, sura zako zimekuwa mbaya. 2 years ulikuwa unamwambia oh, anta shamsu na anta badrun, wakimpa sifa nzuri bana, nikikuona na unajua ikiwa ni mchana, nikiona usiku naona ni mwezi. Yani mimi kivyo vote mimi nakuona wewe tu. Kuna ule anajulikana Majnun Leila. Huyo Majnun Leila alimpenda Leila na hawakuwahi kuonana kabisa. Asikia sifa zake ame fall in love. Katika mambo ya ajabu, alipokuja kukutana na Leila, huyu ndiye Leila, akasema hata sina haja nawe Leila, mimi nina haja na sifa zako, shika njia nenda zako. Mimi bado nataka ku fall in love na zile sifa tu. Maana Leila alivyoapia sio vile alivyokuwa akimdhania. Shika njia nenda zako, mimi afadhali nibaki na ule Leila wangu wa dreams. Leila wa real sio yule wa dreams. Na hivi ndivyo vijana wanataka kuishi katika dreams. Unampata mume na mke wanateta kwa sababu ya filamu. Mwanamke anasema why don't you treat me like so and so katika The Bold and the Beautiful. Wale ni maactor na maactress, wamekwenda katika rehearsal, wametengeneza makata walks zile zote zote zile talks zote zimekuwa chosen, alafu wewe unaona ni real. It's not real. Sasa unataka kuishi katika nyumba ya ndoa katika khayal na fikra ya dreams. Makosa, matatizo mengi, balaa, au sio bwana? Kwa hivyo huyu Majnun Leila asema maneno yake, na maneno nitayasema. Qabaltuha fi sabahi, yamka asubuhi bana, nikambusu yule Leila. Faqalat, yule Leila akasema, atuftiru ya hadha wa nahnu siyam, hivi wewe waanza kufuturu, waharibu saumu yako na watu wamefunga, ni Ramadhani. Unajua ukiwa katika mahaba haukosi evidence. Unaweza kucreate wewe mashairi na maneno ili kumplease yule unayempenda, sio? Atuftiru ya hadha wa nahnu siyam, hivi wewe hujui watu wamefunga, unaharibu saumu yako. Qultu laha, asema yeye Majnun Leila, nikamwambia Leila, anti indi, wewe kwangu hilalun, wewe kwangu ni mwezi. Wasaumu baada ru'yati lhilali haramu, na kufunga baada ya kutizama mwezi. Unajua ni mwezi gani? Mwezi wa 29 wa Ramadhani. Yani sisi tushaona mwezi kitambo. Mi niko katika Idi, wewe unaniambia Ramadhani, na mimi nishaona mwezi wa Idi, na kufunga katika Idi ni haramu.
Yaani wewe umemwona yule mpendaye, umemwona sasa, haya ndio Ramadhani ya kwanza hiyo hiyo. Ramadhani ya kwanza kwako ishakuwa ni Idi kabisa. Salala,